Inawakutanisha miamba ya soka la wanawake Tanzania, JKT Queens na Yanga Princess. Ni chini ya shirikisho la kabumbu Tanzania TFF. Timu zote mbili zinajongea katika uwanja wa KMC Complex. Mchezo wa mpira wa miguu unawaleta pamoja watu si Afrika pekee bali ulimwengu mzima. Wa Twiga Stars, karibu sana KMC Complex, karibu sana. Hii ni fainali ya Ngao ya Jamii wanawake 2024. Ni JKT Queens dhidi ya Yanga Princess. Anafanikiwa kupata Sylvia Aliet Adong Aju. Ariet bado Ariet. Wanatakiwa kuwa makini sana na Ariet Odong Aju. Alitoka Ethiopia kuja Tanzania. Anapita, anamwangalia Tustumai, anaweka kwenye njia kwa Donisia Daniel. Daniel Donisia Minja alining'inia mwenyewe kwa wapinzani, aliona ile mwamuzi kwa naenda. Huyu ni Krista Charles Basil, amechagua kucheza pasi ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwake na Lydia Maximilian Kabambo. Yes, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa KMC Complex. Mchezo ni fainali ya Ngao ya Jamii wanawake 2024. Hakuna timu imefanikiwa kuona lango la mwenzake, wanaweza kufanikiwa kuimaliza ngwe ya kipindi cha pili. Karibu sana KMC Complex. Uko na Migwa Lugano Mwaka Lobo katika matangazo haya kupaka rangi mchezo huu. Ni fainali ya Ngao ya Jamii wanawake 2024, JKT Queens dhidi ya Yanga. Anza kwa kasi kidogo mchezo huu. Yeye anaiwakilisha Yanga katika mpira huu. Harriet anafosi. Harriet! Najat Idrisa Basi anaweka salama JKT Queens, shots on target. Hii ameicheza Najat, ilikuwa ni tani nzuri sana na ile nafasi alikuwa akiitafuta kwa udi na uvumba. Wanatakiwa kujiweka makini sana JKT Queens, siruhusu kabisa. Amemchekecha, amechekecheka Harriet ndani ya box. Odong bado anajikanyaga kanyaga JKT Queens. Yanga Princess Harriet Odong aliucheza mpira lakini alichezwa yeye, beki hakugusa mpira. Na huu ni ufundi ambao umetokea katika mchezo wao. Nice turn kutoka kwa Adebis, akaonesha kile alichonacho zaidi ambayo anaweza kuyapika. Huyu ni Sylvia Thomas John Mwacha, nyota zamani wa Simba Queens, kaambia acha hizo. Diana Antwi almanusura wapoteze maboya hapa, lakini hii ilikuwa ni ekaeka, sio ufundi. Kavutana vutana sana hapa, kabaki chini ni Frida Gerard Ablett. Shabiki wa Yanga hawa, tulivu ni mkubwa sana, ekaeka sio kubwa. Anaekewa tena Dana Ibobo, wow, ameiachia tena, nice play. Oh, inavutia mno ndani ya box. Yanga Princess inawezekana nafasi. Neema Paul, mpira umemzidi, alikuwa mbali nao, hakuwa kwa nafasi ambayo angeweza kufanya kitu. Nyota zamani wa Simba Queens na Fountain Gate. Harriet Ojong, Harriet yuko ndani ya box. Harriet, ulichezwa mpira ule, ulichezwa mpira. Mwamuzi anasema endeleeni, hakuna penalty rahisi. Kwa kifanya shambulizi Yanga Princess, Winifrida atatoka, ameachia pasi ile, lakini anachezewa ndivyo sivyo, amechezewa vibaya. Ni wakati huu ni kama Winifrida ameanza kuelewa aende vipi. Alikuwa anataka kuwahamisha upande, wabaki kushoto aende kulia, ili akafanye maangamizi. Winifrida Gerard Ablett Bango wakafurahi bench, akasema yes, huyo ndio Winnie tunayemfahamu sisi, wameisha. Tunisia Sababu kwa nini benchi lilipiga makofi kabla ya free kick kupigwa. What a free kick! Msiba Jangwani wako mbele JKT Tanzania. Ni nyakati mbaya kwa Yanga. Uho, Elliot ni yeye dhidi ya wawili. Elliot imeshindikana, alikwenda kulala mzima mzima kuzuia mpira ule. Krista John Bahera aamini leo mambo ni magumu. Aliachia mkwaju ambao alikwenda ku stretch mguu wake akifanya sliding tackling. Krista John Bahera. Mabanza anaingiza cross ile ndani ya box, Stumai. Na mabingwa wa Ngao ya Jamii wanawake 2024 ni JKT Queens. Kipenga cha mwisho kinathibitisha hilo. Dakika 90 zinakamilika, inakuwa ni shangwe kwa JKT Queens. Imekuwa ni furaha kubwa kwa mashabiki wa JKT Queens.